Tukiachana na hayo, tume ya uchaguzi nchini IEBC inazindua rasmi wiki ya kuelimisha wapiga kura nchini. Uzinduzi huo unafanyika wakati ambapo tume hiyo inajiandaa kwa uchaguzi mkuu wa mwaka ujao. Mwanahabari wetu Musa Salah yupo katika ukumbi wa Bomas na kwa sasa tunaungana naye moja kwa moja. Musa, iwapo unanipata kwa njia iliyo safi zaidi, hebu tueleze kinachoendelea kwa sasa na ni kipi ambacho Wakenya watakuwa wanatarajiwa, na je, utufahamishe kuhusiana na mchakato wa uchaguzi wa mwaka ujao. Musa Salah, kwako mpira.
Naam, shukran za dhati mwenzangu Paul Kirobi. Kama ulivyosema, ni kweli kwamba tupo hapa katika maeneo ya Bomas ambapo wakati wowote kuanzia sasa tume ya uchaguzi ya IEBC inatarajiwa kuzindua rasmi wiki ya kuwaelimisha wapigaji kura nchini. Kumbuka kwamba shughuli hii ilianza rasmi mwaka 2019 nikifikiri takriban nikifikiri tarehe 10 mwezi Juni, na hivyo basi ni shughuli ambayo itakuwa inaendelea kwa wiki moja ijayo. Na hivyo basi kumbuka kwamba Paul, shughuli hii inakuja wakati ambapo tume ya IEBC inajitayarisha kufanya shughuli ya uchaguzi mkuu wa mwaka ujao. Kumbuka kwamba IEBC ilikuwa imesitisha baadhi ya matayarisho yake kuhusiana na uchaguzi mkuu wa mwaka ujao kufuatia uamuzi wa mahakama ya juu kuhusiana na matayarisho hayo baada ya mahakama ya juu kubatilisha mchakato mzima wa BBI na vile vile kuibua maswali kuhusu IEBC. Kumbuka kwamba takriban makamishna wanne walijiuzulu baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2017. Roselyn Akombe alijiuzulu mwaka 2017 wakifuatwa na naibu mwenyekiti Connie Maina na vile vile Daktari Paul Kurgat aliweza kujiuzulu na hivyo basi kuibua nafasi katika tume hiyo. Kumbuka kwamba hivi karibuni, wiki moja iliyopita, tume ya IEBC ama jopo linalojihusisha na kuwateua makamishna wapya iliweza kuorodhesha majina ya watu 36 kutoka kwa orodha ya watu 660 waliotuma ombi la kujaza nafasi ya makamishna hao wanne. Na hivyo basi hii tu ni baadhi tu ya matayarisho ya IEBC ili kuweza kuhakikisha kwamba uchaguzi wa mwaka 2022 unafanyika bila wasiwasi. Na hivyo basi tutazidi kukita kambi hapa, mwenzangu Paul Kirobi, ili kuhakikishia watazamaji wetu wanapata taarifa tendeti na zenye uhakika kutoka hapa maeneo ya Bomas. Kwako Kirobi.